Serikali ilipotoa tamko lile ilileta waraka wa kueleza kwamba maana ya elimu bure ni nini, lakini kwa sababu ya tafsiri potofu ambayo tulikuwa tumepata kwa jamii, tumepata shida sana katika kuhamasisha jamii kuweza kuingia kwenye utaratibu huu. Lakini leo nitamke kwamba tumefanikiwa kuvunja nguvu hiyo. Jamii imeelewa, sasa wanachangia madawati kwa kasi nzuri.
Swala la madawati ni changamoto katika shule nyingi. Hali hii inasababisha kwa sasa wanafunzi kukaa chini, hali inayochangia uelewa kuwa mdogo kutokana na mazingira kutokuwa rafiki.
Swala la madawati ni changamoto kubwa katika shule zetu nyingi, na hivi sasa karibu halmashauri zote nchi nzima tuko kwenye harakati hizo, na jamii kwa ujumla tuko kwenye harakati hizo za kutengeneza madawati ili watoto wetu wasikae chini, wawe na mazingira rafiki ya kujifunzia madarasani. Sasa tunawashukuru sana kwa hilo, na sisi tunaahidi kwenu kwamba tutaendelea kushirikiana katika masuala mbalimbali.
Wadau mbalimbali wametakiwa kujitolea katika kusaidia juhudi za serikali.
Serikali ya Tanzania inategemea makundi mbalimbali ili kuweza kuleta maendeleo yake, kwa sababu mjenga nchi ni nani? Ni mwananchi mwenyewe.
Madawati 81 yaliyotolewa ni kwa halmashauri ya Sengerema pamoja na Buchosa.
Tunafanya kwa ajili ya madawati, lakini pia huwa tunafanya ni kwa upande mwingine wa elimu, kwa sababu benki yetu ya CRDB inaangalia ni swala la elimu kwa upana wake mkubwa. Ndio maana tumeamua kutoa madawati kwenye upande wa elimu, lakini pia kuna sehemu nyingine ambayo tunafanya ni kwa ajili ya kukarabati madawati, madarasa, kutoa labda michango ya simenti, michango ya mabati, yote yanafanyika ni kwenye shule, na ndio focus kubwa sana ni kwa benki yetu ya CRDB kuhakikisha kwamba tunazisaidia shule zetu na zinaendelea kufanya vizuri.